Kiratina, hamjambo? Mumefurahia rais kufika hapa? Mlijua kuna siku rais wa Jamhuri ya Kenya atafika hapa? Sasa Mheshimiwa Rais, we are very thankful. Haya, ngojeni niwaambie, nikisema harambee, hiyo mnamuonyesha, mnionyeshe. Tu, si ndio hiyo? Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais, umeona ile maneno tuko nayo hapa Nakuru. Lakini the reason tunasema hivyo ni kwa sababu ya ile kazi unatufanyia. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Gikaria, mheshimiwa wetu MP, kwa sababu tulipokuja hapa na yeye wakati tulikuwa tunatafuta kazi ya governor na MP, tuliwaambia sasa mkitupee kazi lazima tutajenga shule hapa so that watoto wetu wawache kucross ile barabara yenye ni very busy na wawache kugongwa na magari. Na ukweli Mheshimiwa Rais, umeona ya ukweli hapa watoto ni wengi. Kazi nayo hapa iko juu na watoto ni wengi. Na si pia mnajua hata governor amepata watoto juzi. Kwa hivyo ndio wawili kama zile terms, si ndio hiyo? Na sawa sawa sawa. Kwa hivyo sisi kama watu wa Nakuru County, Mheshimiwa Rais, sisi tunasema kazi kwanza, siasa baadaye, si ndio hiyo? Lakini nikisema fire, si mnajua fire? Fire ni fire, mnamuona mwenyewe. Na sasa na Your Excellency, noma, si noma. Haya, Your Excellency, pia hapa, hebu sikizeni watu wa Kiratina. Hapa kwa shule penye Mheshimiwa Gikaria with his good vision yenye amesema tujenge shule, pia tulibakisha kidogo tuweze kuweka soko vile tu umesema Mheshimiwa Rais. Kwa ukiangalia hapa pia soko ni muhimu kidogo tu, na pia kama county tumeongeza pesa kwa ile soko ya free area ili tuweze kuendelea kuipanua. Na pia basari, shule ikimalizika, si mimi mtanikuta niwapatie basari watoto waweze kusoma, kwa sababu tulisema hakuna mtoto atakaa nyumbani akose kusoma kwa sababu mzazi hana uwezo, si ndio hiyo? Na on top of that pia niko na school feeding program ya hawa watoto.